Na ndugu mtazamaji wa Pafenga Media, kipindi hewani ni harakati za sanaa na msanii, na leo nawaletea sakata zima la series ya Dunia baada tu ya Asma Filamu kuposti wana mabadiliko ya Matilda kutoka Matilda mwenyewe na kumweka Mtamu ambaye tumemfahamu katika filamu za Madebe Lidai ambazo alifanya vizuri huko, lakini kutokana na taarifa za Matilda kuwa ni mgonjwa, yupo hospitali anaumwa, hajiwezi, na ndio maana wakaamua kufanya mabadiliko hayo. Lakini haya mabadiliko yameleta komenti nyingi sana kwa watazamaji wa series hiyo ya Dunia, na series ambayo imeshika chati, ambayo ni series kubwa katika mitandao ya YouTube, ambayo kwa sasa ni inashika nambari 1 kwa viewers na kufuatiliwa mtaani kote. Ili jambo limewahuzunisha sana watu, na watu wakaanza kuweka komenti mbalimbali kuhusiana na swala hili, kwa pengine Matilda haumwi, mbona hatuoni posti za hospitali na mbona hamkusema mapema. Wengi wakawa wanaongea basi hii series iishe, ianzishwe series nyingine. Hatuwezi kuangalia ikiwa Matilda amebadilishwa na anacheza mwingine. Watu walikuwa wanamtaka Matilda yule yule. Kwa sababu gani? Hakuna taarifa yoyote ilikuwa inazungumzia kwa Matilda anaumwa. Lakini watu wameanza kupata imani baada ya watu mbalimbali kuanza kuposti picha ya Matilda ambayo amelala yupo hospitali. Lakini kuna watafiti ambao wanaelewa mambo, wakaitafiti hii picha, wakaona hii picha mbona ilikuwa kama kwenye filamu, ni picha ambayo Matilda alicheza kwenye filamu fulani hivi, alafu ndo mi screenshot, alafu mmekuja mnatupostia ili tuamini. Kama kuna tatizo lolote ambalo lipo nyuma ya pazia, basi mtuweke bayana, kwa sababu haya mambo yanatokea. Tuliona hata kwa Clam Vivo alivyoondoka yule msanii wake wa kike, naye ilikuwa na changamoto kama hizi. Kwa hiyo bora watuambie mapema tujue kama ili tatizo kweli Matilda anaumwa au kuna tofauti ya makubaliano kati ya bosi na mfanyakazi wake. Kwa maelezo ya tajiri au producer wa series hiyo ya Dunia, ameeleza katika picha ambayo ameposti katika YouTube kuwa Matilda anaumwa na ndio maana tumefanya mabadiliko kutoka yeye na kumweka Mtamu. Anaumwa, yupo hospitali, hajiwezi, na kuwaomba radhi washabiki zao kwa kilichojitokeza. Yani hawana uwezo wa kulikabili hili jambo kwa wakati huu. Kwa hiyo wanaomba dua kwa mashabiki wote wa series ya Dunia, Matilda apate nafuu ili arudi katika nafasi yake. Lakini watu wanajiuliza kama tatizo ni hilo, kwa nini sasa wasingetoa taarifa mapema na wasinge subiri kwanza kumweka mtu mwingine? Je, hii asali ambayo wamemuonjesha Mtamu yupo tayari kuacha mzinga wake? Ni maswali mengi ambayo wanajiuliza, kwa sababu series ya Dunia ndo imeshika namba 1. Leo umweke mtu alafu uje umtoe, inakuwa ni vitu tofauti. Lakini tumeona katika peji za Matilda akiwa ameposti kuwa Matilda amebadilishwa na huyu ndo Matilda mpya ambaye atakuwepo hapa, inabidi mkubaliane naye. Lakini taarifa nyingine kwa watu wanasema kwamba kuna changamoto ya kimahusiano kati ya Matilda na mpenzi wake ambaye yeye ni mchumba wa mtu, tayari ameshatolewa barua na mpenzi wake yupo tayari kumuoa. Sasa anajaribu kutenganisha kazi ya Matilda na mahusiano yao. Na maana kama amemtolea barua ana zamana naye, lakini watu vile vile wanajaribu kujaji. Huyo mpenzi wa Matilda amemkuta Matilda yupo katika kazi hii ya filamu, na kama yupo katika mikakati ya kuoa inatakiwa aheshimu kazi yake. Lakini hili jambo limefichwa kidogo nyuma ya pazia, ni watu tu dondoo za watu ambazo wanazizungumzia zungumzia ambazo hazijawekwa bayana kuwa Matilda yupo sehemu ameenda kutambulishwa kwa wazazi wa huyo mchumba wake. Ni maneno ambayo Wanazungumza katika vyombo vya habari, bado hayajakuwa rasmi, lakini jambo lilokuwa rasmi ni Matilda anaumwa. Tumeona hata Clamvivo vile vile ameposti katika peji yake, ameposti pale kuwa pole sana dada, Mwenyezi Mungu akusimamie. Ameposti, ameandika hapo ujumbe. Tumeona wakina katika peji za kina Manyanya vile vile wameposti kuwa Matilda anaumwa, tumuombee dua apone. Ndio hivyo, kama kweli anaumwa basi tunaomba mashabiki dua zenu ziende kwa ajili yake na apate nafuu, arudi katika kazi yake. Na kama kutakuwa kuna changamoto nyingine yoyote, basi tusimame katika kumuombea haya mambo yaishe, arudi, kwa sababu tangu series ya Dunia inaanza Matilda alikuwa amecheza part kubwa sana na watu walikuwa wanafuatilia. Katika watu wakubwa ambao wanafuatiliwa katika series hiyo hauwezi kumtoa Matilda, na ndio maana hili jambo limezua mkanganyiko mwingi sana kwa watu, na wanaomba ikiwezekana Dunia iishe, Matilda akipata nafuu basi tuendeleze hata kwenye season 2. Lakini kwa msimamo wa producer mwenyewe ameona hili jambo akilisitisha sasa hivi atakuwa kuna point amezipoteza, na ndio maana akaamua kumchukua Matilda mpya ambaye ni Mtamu kutoka kwa Madebeli Dai. Lakini tunajaribu kuwasiliana nao producer, je, hili jambo linakuwaje? Lakini wao wanasema hawezi kuzungumza chochote kwa sasa hivi. Tumejaribu kumtafuta Manyanya tuone anazungumzia vipi akiwa kama assistant director wa filamu au series ya Dunia, anasema naye hawezi kuzungumza chochote.
Kitu wahusika wenyewe wenye muungano ndo wanalijua vizuri. Mimi ni mshirika tu ambaye nilikuja katikati na sasa hizi na muungano wangu unaonihusu. Kwa ukilizungumzia kuhusu Manyanya na muungano wa sasa hivi, majibu ninayo kwa 100% kwa sababu linanihusu, lakini lile la kule nitakuwa muongo.
Baadhi ya wasanii vile vile ambao wanahusika katika Dunia tulijaribu kuwaulizia hili jambo, lakini wamesema hawana ruksa ya kuzungumza chochote. Kwa hiyo hili jambo tuache paka bosi mwenyewe atapoamua kuzungumza, atazungumza katika vyombo vya habari, ataliweka bayana hili jambo ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na kuomba usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na kuendelea kushare taarifa hizi kwa ndugu na jamaa ambao wanapenda kuifuatilia series ya Dunia na kuwapa taarifa hii ili mradi wasiache kuitazama, kwa sababu huenda Matilda huko mbele akarudi au Matilda huyu akakava ile sehemu, kwa sababu hata ukiangalia tulivyolinganisha kati ya react ya Matilda na react ya Mtamu ni hii karakta wanaendana, na maana walifikiria sana nani anaweza kukava hii sehemu, wakamuona Mtamu anaweza kukava ile sehemu, na ndio maana wakamuweka.
Jambo gani hilo?
Si hao dada zangu. Eti kelele zote hizo walikuwa wanagombania na chumba jamani.
Ah, kama ni jambo hilo mimi nilijua tu lazima utaambiwa.
Niamue nini sasa? Nimewaacha wamalizane wenyewe. Ila nakupenda sana. Asante sana kwa kunipambania. Nimefurahi sana.
Anguko lako ni kicheko kwa wengine.
Tunawaomba ndugu watazamaji, mashabiki, tuendelee kuifuatilia series hii, iendelee kushika chati, iendelee kusimama katika level yake ile ile mpaka itapokuwa limepata mfafanuo wa hili jambo. Basi tunaomba tuwe pamoja. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment ni nini kinachokutatiza, ili mradi tuendelee kukuletea mambo mazuri na taarifa zilizokuwa rasmi kila siku.